Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Huu ukoloni mamboleo, namna ambavyo unafanya kazi kidogo ni namna pana, lakini eneo kubwa ambalo wabeberu wamejiweka sana ni eneo la kupitia vyombo vya habari, kwa sababu ukoloni unafanya kazi, mamboleo unafanya kazi kwenye eneo la mashirika ya kimataifa, unafanya kazi kwenye eneo la vyombo vya habari, unafanya kazi kwenye teknolojia, unafanya kazi kwenye eneo la elimu, unafanya kazi kwenye eneo la uwekezaji. Kwa hiyo ni eneo pana ambalo ukoloni mamboleo unafanya kazi. Sasa katika eneo hili la vyombo vya habari, mara nyingi mbinu za mabeberu huwatumia sana Waafrika na Watanzania, au kwa mfano Watanzania ambao wanaaminika sana kwenye nchi zao. Sasa hawa wanaweza kuwa ni wanasiasa, wanatumiwa, wanaweza kuwa ni madaktari, wanaweza kuwa ni waandishi wa habari wenyewe, wanaweza kuwa ni walimu, wanaweza kuwa ni wakuu wa NGOs mbalimbali. Mtu yoyote ambaye ana umaarufu katika jamii ndiye hutumika. Sasa lengo lao kubwa ni kwamba zile taarifa ambazo ghushi watakazozitoa ziwe zinaweza kuaminiwa na watu kwa haraka, kwa sababu wanaozitaja wakati huo wanakuwa ni watu wanaofanana nao. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana propaganda na taarifa yao kueleweka ikisemwa na Mwafrika, ikisemwa na mtu mweusi kuliko ambavyo ingeliweza kusemwa na wao wenyewe. Sasa hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo, na kusema kweli, tangu tumeondoka kwenye vita ya pili ya dunia, silaha pekee ambayo imebaki ikiendesha ulimwengu ni silaha ya vyombo vya habari. Kwa hiyo mtu akishika chombo cha habari, akidhibiti vyombo vya habari, anakuwa amedhibiti jamii, anaweza kuilisha jamii chochote anachokitaka kwa kutumia chombo cha habari. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi wanaamini sana katika vyombo vya habari kuliko hata wanavyoweza kuamini kauli ya mtu kwa mtu. Kwa hiyo ndio maana hawa mabeberu wanatumia sana eneo hili la vyombo vya habari. Sasa katika hiki ambacho kimekuwa kinaendelea, tabia ambayo imeota mizizi ya baadhi ya watu hapa nchini, wanasiasa, wamiliki wa blogs na watu wa taasisi za kiraia, kutoa taarifa za uongo wakiwa ima wanaizushia nchi au wanamzushia mtu binafsi au wanawazushia kiongozi katika jambo fulani ambalo wanataka kuiaminisha jamii kwamba liko hivi, kumbe uhakika wake uko katika eneo jingine. Sasa ni tabia ambayo kusema kweli unaweza ukaiona ni ya kawaida, lakini tabia ya kimkakati. Wako wafadhili, wako watu ambao wamekaa nje ya nchi na wengine wako ndani ya nchi zetu jirani ambao wanafadhili uongo huo, wanafadhili unyama huo, wanafadhili sumu hizo, wanafadhili hayo maradhi ambayo wanayapandikiza kwenye jamii. Na hili limetokana na sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu tumekuwa na Watanzania wengi ambao kusema kweli hawaipendi sana nchi yao na wanaitanguliza fedha mbele kuliko maslahi ya taifa, wanaotanguliza mbele umaarufu kuliko nchi, wanatanguliza mbele umagharibi kuliko Uafrika na Utanzania. Sasa hawa maadui wa nchi yetu wakawa wamepata nafasi nzuri ya kuwatumia hao watu, kwa sababu ni watu ambao wanaaminika, wanaandika vitu, tumeishi nao, tumezaliwa nao. Kwa hiyo watu wanaweza kuwaamini kwa haraka zaidi. Sasa eneo hili la watu kuzusha taarifa ghushi ambazo zinalenga kuleta mkanganyiko katika jamii, taarifa ambazo zinaleta mpasuko katika jamii, taarifa ambazo zinalenga kuonesha kwamba kuna hatari fulani ambayo ipo serikali inaficha. Kusema kweli ni eneo ambalo limekuwa kwa kasi kwa sasa hivi, na ukiangalia vizuri unaweza ukaona kabisa kwamba ikiwa juhudi na jitihada na sheria haitokazwa vizuri katika hili eneo, tunaweza kupata maangamivu ambayo muda sio mrefu, kwa sababu kama unaweza kuzungumza uongo leo, Usikemewe ukaurudia kesho, usikemewe ukaurudia kesho kutwa, usikemewe ukaurudia mdondogoo, usikemewe mwezi mzima uongo unazungumza haujakemewa. Bila shaka uongo huo unaweza ukaja kuaminika kwa watu kwamba ni ukweli, na hiki ndicho ambacho kitu kinafanyika. Imefika wakati mtu anaweza kusema mtu fulani amekufa, kumbe hajafa. Imefika wakati mtu anaweza akasema Tanzania kuna kitu fulani, kumbe hakipo. Imefika wakati watu wanawauguza viongozi wa nchi. Imefika wakati watu wanatukana viongozi wa nchi. Imefika wakati watu wanawazushia mambo mabaya na yasiyopendeza viongozi wa nchi, na watu wanafahamika ni akina nani, wanaishi wapi, wanalala wapi, wanaandikia wapi mambo hayo, lakini watu hawa tunaona wanaendelea kuwa salama na wanatembea mtaani. Sasa mimi najiuliza ni mtu gani anasubiriwa asemwe vibaya, au ni jambo gani linasubiriwa lifanywe na watu hawa ili waonekane ni watu ambao ni hatari sana katika jamii yetu. Kama imefika wakati mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, mwenyekiti wa chama cha tawala, rais wa nchi, baba wa familia, the game changer, anaweza kuzushiwa, anaweza kusemwa mambo ambayo sio ya kweli, mambo ambayo ni mabaya kwake, kutabiliwa na kuzushiwa mambo ambayo yanaonesha kabisa kwamba kuna chuki iliyopitiliza dhidi yake na watu ambao hawazidi hata 10, na wakaendelea kuachwa. Kwa kweli hili inakuwa ni jambo la hatari sana, na hapa ndipo tunapojiuliza ni nani anasubiriwa zaidi aguswe, asemwe, azushiwe, ni kipi kinasubiriwa ili mamlaka hizi iwe kuanzia mamlaka za zetu za ndani kwa maana ya vyombo vya ulinzi na usalama, lakini TCRA yenyewe, ili waweze kuchukua hatua. Kwa hiyo tabia hii mimi kwa kweli ni tabia ambayo naiona ni ovu, ni tabia ambayo inaweza ikaliangamiza taifa. Uko ushahidi katika historia na katika maisha ya hivi karibuni ambayo inaonyesha mataifa yameingia katika machafuko, mataifa yameingia katika mgawanyiko, mataifa yamevamiwa kwa sababu ya upikaji wa taarifa ghushi, ya upikaji wa taarifa mbovu, na watu ambao mara nyingine wanakuwa wanatumika kwa ajili ya kazi hiyo, na watu hawa wakawa wanayo. Sasa ikiwa tumechoka amani, ikiwa tumechoka ustawi, ikiwa tumechoka umoja, ikiwa tumechoka kuwa jamii iliyosarabika, basi mienendo hii na tabia hii inaweza ikaachwa ikaendelea. Lakini ikiwa mambo haya bado tunayapenda, ikiwa bado tunahitaji kuendelea kuishi kama Watanzania ambao kwanza wanaishi kwa nidhamu, wanawaheshimu viongozi wao, lakini pia hawalisemi jambo alimradi wawe na uhakika wa lile jambo, basi kuna haja kubwa kabisa ya vyombo vya ulinzi na usalama, mamlaka zinazohusika kuchukua hatua za haraka, kwa sababu ndilo eneo ambalo mimi naliona limebaki na linaweza kutumiwa na maadui wa taifa kwa ajili ya kuhujumu taifa, na kweli wanaweza kufanikiwa, kwa sababu kama mtu leo anakuzushia umekufa, kama mtu leo anakuzushia ugonjwa, kama mtu leo anakutengenezea taarifa ovu kwa kushirikiana na waovu wanaohujumu taifa yako, huyu mtu ni kwa nini kesho asishirikiane na maadui wa taifa lako na maadui wa nchi kuweza kuihujumu nchi? Huyu mtu unajuaje kwamba hawezi kushirikiana hata na vikundi vya kigaidi kutengeneza makundi ya kigaidi katika nchi? Kwa hiyo tabia hizi, mienendo hii ya watu kujisema vitu vibaya dhidi ya viongozi wao na nchi yao na kuleta taharuki katika jamii, kusema kweli ni tabia ambazo zinafanana fanana na ugaidi, na nguvu ya kupambana na watu wa namna hii iwe sawa na nguvu ya kupambana na wahalifu wengine, iwe ni sawa na zaidi ya nguvu ya kupambana na magaidi, kwa sababu watu hawa ni hatari, ni watu hatari, hatari kuliko hata magaidi wenyewe, kwa sababu hawa wanalenga kuibomoa jamii, wanalenga kuipasua jamii, wanalenga kuipasua nchi, wanalenga kuikwamisha nchi, wanalenga kuturudisha katika ukoloni. Sasa huwezi hamkaacha watu hawa wakaendelea kutamba mitaani, wakaendelea kula, wakaendelea kunywa, wakaendelea kuandika vitu vyao, na mamlaka zipo. Sasa ni kipi ambacho kitalindwa kama sio ustawi wa nchi? Ni kipi kitalindwa kama sio umoja wa nchi? Ni kipi kinalindwa kama sio viongozi? Na kuwalinda viongozi wa taifa si tu ile ya kuwalinda kuwazunguka, ni pamoja na kulinda heshima ya viongozi hawa, ni pamoja na kulinda historia za viongozi hawa, ni pamoja na kulinda hadhi ya viongozi hawa. Sasa kama tunaacha kila mmoja anajisemea chake, tunaacha Mpaka vyombo vya kimagharibi vinafika mahala vinawahoji watu mambo ya uongo, wanayaandika, yanasomwa. Kuna mkakati mbaya unaokuwa unatunyemelea, kuna jambo baya linaweza likawa linatunyemelea. Kwa hiyo mimi moja kwanza nachokiona, hatua ya kwanza ni lazima watu wote wanaohusika, kurasa zote kuanzia za mitandao ya kijamii, Facebook, kurasa za Twitter, kurasa za Instagram, blog mbalimbali ambazo zinasambaza taarifa ghushi, zinasambaza taarifa ambazo sio sahihi, kurasa hizo wamiliki wake watafutwe na waadhibiwe na wafikishwe katika mkono wa sheria. Lakini pili ni lazima hata vyombo vyetu na vinavyokuwa vinarusha habari viwe vinaangalia sana habari inatokana na nani, nani kaiandika, ana maslahi gani, anafadhiliwa na nani, hata kabla ya kujadili habari yenyewe, kwa sababu tu katika wakati ambao nchi yetu inahusudiwa sana. Tu katika wakati ambao maadui wa kuanzia ndani mpaka nje wanaliandama taifa letu, wanaandama viongozi wetu, wanaandama ustawi wetu. Wangependa kuona tunazama, wangependa kuona watu wanakufa, wangependa kuona milipuko inatokea, wangependa kuona zahma inatokea katika jamii. Sasa yeyote anayemsaidia adui kufanikisha uadui wake katika nchi, huyo ni adui. Huwezi ukamwacha huyu ambaye anamuonesha adui njia, anamuelekeza adui au anamsaidia kumlisha adui taarifa za uongo ili adui aweze kufanikisha taarifa. Sasa huyu ndio wa kupambana naye kwanza kabisa kuliko hata yule adui wenyewe. Kwa hiyo mimi naona wa kupambana nao kwanza ni hawa ambao tunaishi nao nchini, ambao mimi naamini mtu hawezi kutoka Brussels, mtu hawezi kuwa yuko London, mtu hawezi kuwa yuko Paris akajua nini kiko Dodoma, si rahisi. Kwa hiyo kuna watu watakuwa ndio wanaotoa taarifa hizo za uongo kwa wale watu, na wanaratibu taarifa hizo za uongo na zinasambaa na zinaaminika, na bado watu na mamlaka na vyombo fulani fulani vinavyohusika havijalichukulia hatua, vinaona ni jambo la kawaida, vinaona ni jambo la kupita, lakini nchi inakashifiwa, nchi inadhalilishwa, viongozi wanavuliwa nguo, viongozi wanatukanwa, watoto wadogo, mpaka unaona mtu kabisa ukimwangalia ni mtu mdogo kabisa anamtukana kiongozi mkubwa kama mtoto mdogo, ana matusi anasaidia kwa viongozi. Ni wapi sasa mtu alete ushahidi aniambie ni nchi gani? Hata kule Uingereza kwenyewe, hata kule Marekani kwenyewe, kokote duniani hakuna mahala utamtusi kiongozi, utatoa kashfa kwa nchi yako, utateja mambo mabaya kwa nchi yako yanayohatarisha usalama wa taifa, yanayohatarisha ustawi wa taifa, yanayohatarisha maendeleo ya taifa, ukaachwa, ni lazima utakabiliwa na adhabu kali. Kwa hiyo hata sisi watu hawa na wanaofadhili watu hawa ni lazima wakabiliwe na nguvu kali, tena nguvu isiyo ya mchezo, kwa sababu hawa ni magaidi, hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine, hawa ni majambazi kama majambazi wengine. Wana kila sifa ya kukabiliwa, kwa sababu hawako tayari kuyaona mambo mazuri yakiendelea katika nchi hii. Wameamua kuungana na kushirikiana na maadui wetu, maadui zetu hawa, ili waweze kutuangamiza, ili waweze kudhoofisha nchi yetu. Sasa kabla hawajadhoofisha ni lazima wakatwe mikono, kabla hawajadhoofisha ni lazima zikatwe ndimi zao, kabla hawajadhoofisha ni lazima watobolewe macho yao, ili sasa wapate fadhila, wapate ujira wa uovu huu ambao wanataka uiandame nchi, wa uovu huu ambao wanataka uwakute viongozi wa kitaifa, viongozi ambao wamefanya kazi kubwa ya kulibeba taifa katika wakati mgumu, taifa wakati dunia iko katika mtikisiko mkubwa wa magonjwa. Wako watu wametumia akili, wamefikiri namna ya kufanya. Leo tuko salama, tunatembea, watu wana biashara, wako maofisini. Sasa watu wachache wapuuzi wanaweza kudhihaki kazi hii, na bado watu wakawaacha, wakawaangalia kwamba ni jambo la kawaida. Ama hakika tunaelekea kubaya, na vyombo kusema kweli katika hili ni lazima vivute soksi. Hakuna tunayemsubiri adhalilishwe zaidi ya kiongozi wa nchi ili tuweze kuchukua hatua. Hakuna tunayemsubiri adhalilishwe zaidi ya viongozi wakuu wa kitaifa ili tuchukue njia. Hakuna nchi tunayosubiri iangamizwe kama si nchi yetu ili tuchukue hatua. Kwa hiyo kama hatua hazitachukuliwa dhidi ya haya mambo ya ovyo ovyo yanayoendelea, Na wengi wanaita ndio uhuru wa habari yenyewe, wengine wapuuzi wanasema ndio demokrasia, demokrasia ya kuvunja jamii, demokrasia ya kuleta taharuki, demokrasia ya kuwaua walio hai, demokrasia ya kuwauguza walioendelea na kazi. Hiyo ni demokrasia ya kishetani. Sasa kama ni demokrasia ya kishetani, ni lazima wakabiliwe na njia ambazo ni za kupambana na mashetani. Ni mashetani hawa ambao hawafai kabisa kunyamaziwa, hawafai kabisa kuachwa waendelee kuwa huru wakati wakitekeleza ushetani wao na mbinu zao chafu dhidi ya taifa letu ambalo kusema kweli linastawi kwa kasi na linahusudiwa na kila mwenye husuda duniani. Sasa mimi nasema na naomba jamii pia iamke, wakati vyombo vinafanya kazi yao, lakini pia jamii pia iamke na ianze kupambana na hawa watu kuanzia kitandani, mtaani, misikitini mpaka nje walio wanakotembea, alimradi tabia hizi wakiri kwamba zinakoma za kuweza kutaka kuiangamiza taifa letu. Kwa hiyo wito wangu, hawa kina Tundu Antipas Lissu, mtu yuko Ujerumani, yuko sio Ubelgiji kule, hawa Albert Ngurumo huyu, Lema kula aliko ndiye mpika propaganda, wako wengine wako pale Kenya ambao wanashirikiana nao, wako wengine wako humu ndani ambao wanashirikiana nao, wengine wanakurasa maarufu kwenye Twitter huko. Sasa hawa kina Lissu hawa kina Lema hawa, licha kwa wamekwenda nje, lakini bado ndio wanaotumika kutengeneza propaganda wakishirikiana na vyombo vyetu vya ndani na watu wengi ambao orodha ni ndefu sana ya watu wako ndani. Kusema kweli hatua zichukuliwe dhidi yao, na kwa sababu wale pia wanachokiandika kinasambazwa na hawa ambao wako ndani, basi pia wakushughulika nao, si tu wale wanaotoa, lakini hata hawa ambao tunao ndani wanasambaza, wanakoti koti zao, wanasambaza taharuki na wanayaongeza maneno yao pale, alimradi kuweza kuikanganya jamii na kuweza kurahisisha wanyonyaji, mabeberu na wakandamizaji na wasiopenda maendeleo ya nchi yetu ili waweze kufanikiwa. Kwa hiyo kundi hili la kina Lissu wakisaidiwa na huyu kigogo ambaye amekuwa mahiri sana wa kuua walio hai na kuuguza wenye afya na kutabiri, amejifanya ni nabii kabisa na ni zaidi ya nabii, anaweza kutabiri kila kitu. Sasa huyu naye pengine lazima jitihada za kuendelea kumtafuta na kujua ni nani zishike kasi. Huu ndio wakati wa kupambana na maadui wa taifa letu.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.